Naomba nimkaribishe mtu anayetufuata kwenye mtandao.
Faithful. Let me welcome people following us on the internet, people in the media.
Karibuni sana wote mlioko kwenye media zetu. Mahali hapa ni mahali pazuri sana kwa ajili ya watu ambao wako tayari kumeza dozi.
This is a nice place for people who are ready to swallow the dose.
Haleluya. Kwa hiyo ninakukaribisha sana, ninaamini uko pamoja nasi.
I welcome you so much.
Na utakapofika ule wakati wetu wa kutoa dhabihu zetu za shukrani, basi utaona namba chini ya skrini yetu hapo, utashiriki pamoja nasi na mbingu ikubariki.
If it reaches the time,
Haleluya. Somo letu linaendelea, nguvu ya neno la Mungu.
the power of the Word of God.
Hili ndilo somo tunaloendelea nalo kwenye madhabahu.
This is the message you're going on at the altar.
Tulianza Jumapili iliyopita
We began in the previous Sunday,
na nikakwambia neno la Mungu lina nguvu kwa wale ambao hawakuwepo, na nikasema neno la Mungu lina uwezo
and I told you that the Word of God has power for the ones who are absent. I say that the Word of God has the ability
na neno la Mungu linaweza kufanya chochote
and has the ability to do anything,
ambacho kibinadamu hakiwezekani.
that it is incapable in humans.
Na nikasema ni udhihirisho wa wazi kabisa
And I said it's the manifestation of clearly
pindi pale hilo neno linapotajwa, linapoanza kuingia kazini.
when the word is spoken and I start to do its work.
Kwa hiyo ule udhihirisho tunauona bayana kinachotokea,
The manifestations we see,
na kwa kawaida ya udhihirisho husababisha yasiyoonekana kuonekana.
and in reality, the manifestations make the hidden things to be seen clearly.
Na nikakwambia kwamba ili neno tunalolizungumza ni Yesu Kristo mwenyewe.
And I told you that this word we speak of is Jesus Christ himself.
Sasa kama tunamzungumzia Yesu Kristo mwenyewe, uwaga hawezi kuzungumzwa asionekane.
And if we speak of Jesus Christ himself, he is not spoke and not to be seen.
Sio kawaida yake.
It's not his.
Haleluya.
Amen.
Sio kawaida yake. Kawaida yake anapozungumzwa, anapotajwa, anapoheshimiwa, anapodhihirishwa, hujitokeza na kufanya yale ambayo watu hao wamekuwa wakimlilia Mungu.
When his manifestation, he does what people were crying for him to do.
Haleluya. Na neno letu la msingi kwenye kitabu chetu ni kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Important word is in the book of John, chapter 1, verse 1 to 5.
Na mstari wa 3 wa kitabu hichi unatuambia hivi: wala hakuna chochote kilichofanyika.
And the third verse says that, and nothing was done.
Yaani nje ya hilo neno hakuna utendaji wowote.
Without his word, nothing was done.
Nje ya hilo neno hakuna madhihirisho yoyote.
Out of that word, no manifestations.
Sasa kwa sababu tuko hapa, naomba tufungue kitabu cha Mwanzo.
Because you're here, let's open the book of Genesis.
Leo ni session yetu ya pili, tunaanzia hapo.
It's our next session. We are beginning here.
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 5.
Genesis chapter 1, verse 3 to 5.
Msomaji wangu wa wiki ile Peter, mbona hajapewa maiki?
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Bible inasema Mungu akasema iwe nuru. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru.
God said, let there be light. And there was light.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hii ni tabia ya Mungu kufanya vitu.
This is the tendency of God to do things.
Hajawahi kufanya vitu kwa kutumia nguvu.
He's never done things by using power.
Hajawahi kufanya vitu
He's never do things
kwa kutumia material,
by using materials.
bali amekuwa akifanya vitu kwa kusema.
He's been doing things by saying.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amekuwa akisema vitu vinakuwepo.
He's been saying things and things are manifested.
Amekuwa akitamka vitu vinatokea.
He's been proclaiming things and things are being revealed.
Amekuwa akitangaza na vitu vinaishi.
He's been proclaiming and things live.
Zingatia.
Consider.
Amekuwa akisema vitu vinakuwepo.
He's been saying things are being there.
Amekuwa akitamka, vitu vinatokea.
He's been proclaiming, things happen.
Amekuwa akitangaza,
He's been announcing,
vitu vinaishi.
things live.
Kinachovifanya vifanye haya vitu vyote vitokee ni nguvu iliyoko nyuma ya kiutendaji inayosukuma mambo kutokea.
What makes the things happen? It's the power behind doing things, which push things to happen.
Kwa hiyo kuna tofauti ya kusema, kuna tofauti ya kutamka,
There's a difference of saying, of speaking,
na kuna tofauti ya kutangaza.
and announcing.
Na Mungu amekuwa akitumia hizi nafasi zote tatu
God has been using these three positions and things have been living.
na vitu vimekuwa vinaishi. Na hii ndiyo tabia
And this is the tendency
Mungu aliyotufundisha kama wana wa Mungu.
God has taught us as sons of God.
Anatamani tabia hii
He wants this behavior
iwe ndani ya maisha yetu.
to be in our lives.
Tujifunze kutamka, tujifunze kusema, tujifunze
We should learn to proclaim, we should learn to speak, we should learn
kuagiza na vitu viishi. Kwa nini?
why.
Kwa sababu
It's because
neno lake linakaa ndani yetu.
His word stays in our hearts.
Neno lake linadumu ndani yetu.
His word stays inside us.
Na neno lake limefanya matuo ndani yetu.
And His words are kept in our heart.
Na ametuhalalisha
And He has legalized
kuwa miungu chini ya jua.
the heavens under the sun.
Kuwa miungu chini ya jua.
To be the heavens under the sun.
Naongea na mtu.
I'm speaking to someone.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ninayeongea naye hapa asubuhi ya leo, ndani yake ana element ya uungu.
The one I'm speaking to this morning, inside him, has an element of heavens,
Ana nguvu ya uungu.
has the power of the heavens,
Ana mamlaka ya kiungu.
has the authority of the heavens, because
Kwa sababu amezaliwa
he's born
na mbegu iliyomzaa Kristo Yesu.
in the seed that created Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Nitakupa baadaye. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Mwanzo kinatuonyesha kwamba Mungu alitamka.
The book of Genesis, it shows us that God proclaimed,
Mungu alisema.
God spoke,
Mungu alitangaza.
God announced.
Na aliposema
And when he said,
iwe nuru,
let there be light,
sio kwamba hakuliona giza.
not because he did not see the dark.
Bible inasema kulikuwa giza tena mtupu.
The Bible says it was dark and empty.
Si ni sawa?
Is it?
Giza lilikuwepo.
There was darkness.
Lilikuwepo.
It was there.
Kama vile ambavyo na wewe wakati mwingine unaona giza baadhi ya vitu. Na Mungu aliliona giza.
Like just the way it says that God also saw darkness.
Lakini cha ajabu hakulitambulisha giza.
Amazing thing. He did not introduce the darkness.
Hakulionyesha kama lipo.
He did not show that it was there.
Alionyesha nguvu ya nuru katikati ya giza.
He shows the power of light into the dark.
Naongea?
Am I speaking?
Kuna vitu vingine kwa sababu ya nguvu tulionayo hautakiwi kupoteza muda kwenye mambo yanayokupotezea muda.
There are some things, because of the power we have, we are not supposed to waste time. The things that waste your time, we should give time
Unatakiwa uyape mambo yale yanayokusaidia muda wako kufanyia kazi, ndio uyape kipaumbele.
to things that make you give them priority.
Naongea.
Am I speaking?
Usihangaike na giza.
You should not trouble yourself to fight with darkness.
Giza linajua njia ya kutokea, lakini haliwezi kutoka mpaka kuwe na nguvu nyuma yako inayoliambia giza litoke.
Darkness knows the way to go, but it will not go away until there is power behind you that tells the darkness to go away.
Mungu akupiga makelele, jamani kuna giza hapa, nafanyaje?
God did not make noise. There's darkness. What should I do?
Alisema tu, hebu jaribu kufikiri.
He said that.
Unajua hii ni silaha mojawapo ya kuwa na nguvu rohoni.
Try to think that this is a weapon of having power in spiritual world.
Naongea na mtu, ni silaha mojawapo ya kumdhoofisha adui yako.
This is a weapon. Amen.
Ugonjwa umeinuka, alafu unajifanya hujui kama ugonjwa upo.
Disease has risen. You don't know the disease is there.
Nilisema Jumapili iliyopita, lazima hapa pawe kidogo panaishi kiimani, hapaishi kwenye akili za kawaida.
I said the last Sunday, here should be living in faith, not in normal life.
Kwa sababu pakiishi kwenye akili za kawaida hapa panasumbua, maana mwili unaumwa na mwili wako unasema naumwa, unapeleka taarifa kwenye ubongo naumwa, lakini rohoni unasema mimi ni mzima, kwa sababu yeye aliyenifia mimi
If it lives in a normal mindset, it will disturb because the body hurts, and the body says that I'm hurt, it sends information to the brain that it's hurt. But spiritually, you're saying that I'm hurt because the one who Has carried the weakness.
Lazima kidogo kuwe kama vile hakujakaa sawa.
Should be like somebody who's not okay.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mungu aliliona giza, aliliona, lakini alisema hivi, iwe nuru.
God saw the darkness, he saw it, but said, let there be light.
Bible haionyeshi giza lilitokea upande gani, lakini tunachokiona ni utawalifu wa nuru ya neno ambalo limesemwa.
The Bible does not show where the darkness came from, but we see that it was said.
Oh my Lord, ile nuru ilipotamkwa, hakuna giza lilisimama tena.
The light when was proclaimed, no darkness stood up.
Giza lilitafuta njia za kutokea.
The darkness found its way.
Kama milango ilikuwa imefungwa, basi giza lilifungua milango likatoka nje.
The doors were closed. The darkness opened the doors and went outside.
Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya neno iliyosema ina nguvu kuliko giza linaloonekana.
Why? Because the power of the word which was said has the power more than the darkness which is seen.
Oh my Lord, my God. Hallelujah.
You should not care about
Usihangaike na vitu ambavyo watu wanavisema. Tafuta kile ambacho Mungu amesema kwa habari yako wewe.
what God has said for the sake of yourself.
Alafu sema hicho kama kwamba masikio yako yanapamba, husikii nje kunasemwa nini.
Say what? Like you do not hear anything what the world says.
Naongea na mtu.
I'm speaking to someone.
Tusalimiane hewani namna hii.
Let me in the air.
Mwambie mwenzio nguvu ya neno.
Power of the word.
Unajua nguvu ya neno ilipoingia kwa mtu mmoja, Bible inamuita Sauli.
Power of the word.
Hizo enzi alikuwa muuaji,
That time, he was a killer.
na hasira yake ilikuwa kwa Wakristo, watu wa nyumba hii, watu wa mlango huu.
The people of that house, people of that door.
Wao walichokifanya, hawakumuhubiria kama Yesu ni Bwana na Mwokozi atakuokoa.
What they did, they did not preach to him that God, no.
Waliacha neno.
They left the word.
Waliacha neno.
They left the word.
Baada ya kuokoka hakuanza kuhubiri Injili.
After being born again, do not preach.
Naongea? Paulo baada ya kuokoka alipokutana na Yesu akatana Dameski, hakuanza kuhubiri.
So after being born again, he did not preach.
Alienda jangwani.
He went to the desert.
Miaka zaidi ya 7 amekaa chini akifundishwa.
More than 7 years, sitting down, being taught, being taught, what being taught.
Akifundishwa. Anafundishwa nini? Tuweke neno ndani yako lenye nguvu ya kuzidi ile nguvu Mafarisayo na Masadukayo ambao waliweka ndani yako.
The word inside you that has power
Kwa sababu hiyo nguvu ambayo wao walikuwekea ilikuwa ina drive maisha yako na ina drive maisha yako katika hasira na chuki.
that they kept inside you. Because power drives your life and drives your life.
Lakini sasa umekutana na Yesu.
But you've met Jesus.
Acha tuliweke neno ambalo linageuza hasira kukuletea pendo.
Let us put the word of God which changes anger to bring you love.
Oh my Lord. Sijui kama naongea na mtu hapa.
Am I speaking to someone?
Wangapi wanabarikiwa na nyaraka za Mtume Paulo?
How many are blessed by the chapters of Paul?
Mwanzoni nilikuwaga simuelewi.
I did not understand him previously.
Kwa naona kama nivuruga hivi.
I saw him like he's disarming my brain.
Nikiwa mtoto.
When I was a child.
Lakini baada ya kukua nikagundua
But after I grew up, I knew that
kuna vijana mume limefanyiwa transformation na neno la Bwana, limegeuzwa na nguvu halisi kutoka kule alikokuwa na heshima, alafu akaanza kuitumia heshima ile ile huku.
there's a man who is transformed by the word of who is transformed by the real power from where he was. He used the honor he had.
Sasa leo hii tunajigambia hizo nyaraka, lakini kamuulize, ilimlazimu kukaa miaka zaidi ya 7 ili kuwekwa neno la Mungu ndani yake.
We proud of those chapters. It took him to spend more than 7 years for the word to be put inside him.
Hauwezi kunyofoa tabia za mtu, ila unaweza kudumbukiza neno ndani ya mtu, na hilo neno likidumbukia ndani ya mtu linanyofoa tabia zisizostahili ndani ya mtu.
You cannot read the behavior, but you can put the word of God inside you. And if the word enters inside the person, it removes the unwanted behaviors inside the person.
Sio kama naongea na mtu hapa.
Am I talking to someone?
Luka, kitabu cha Luka mstari mlango wa 8 mstari wa 24.
Book of Luke, Luke chapter 8, verse 24.
Luka 8:24.
Luka 8 mstari wa 24, Biblia inasema, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia.
24. Aha.
Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari.
Aliamka akafanyaje?
Akaukemea upepo na msukosuko wa maji.
Ngoja kwanza mwalimu.
Wait there.
Hao waliokwenda kumwamsha ni wakina nani?
Wanafunzi.
Who woke him up?
Walikuwa hawana neno.
Didn't they have a word?
Si walienda kumwamsha?
They want to woke him up.
Si ajabu walikemea sana.
They rebuked a lot.
Upepo nyamaza.
Raging wind stopped, but the wind did not stop.
Upepo haukusikia. Kama vile na wewe ambapo unakemeaga.
As the way you rebuke,
Kichwa pona.
head be healed.
Kinashangaa kinadunda tu.
Alafu kadri masaa yanavyoenda ndio speed ya kichwa kudunda inaendelea.
And it's still beating. The more the time it goes, the speed is increasing.
Unatafuta panado.
You're finding Panadol.
Unasema nimeomba, lakini wataalamu waliwekwa na tunawezaga kujidefend.
I've prayed, but the experts are there.
Si kweli?
Not entered.
Unaomba haviombe.
Praying, they're not being prayed.
Tunahitaji kitu kinaitwa neno lililohuishwa katika hayo majira.
We need something called the word.
Inaitwa Rhema word.
In that time.
Neno ambalo litaachiliwa kwako liwe kama mshale. Utakapolisema litaenda kwenye bonde la mauti unaolipitia na kusababisha uzima tena kwenye maisha yako. Ghafla hilo neno likikimbia kwa staili hiyo, kwa sababu linapokimbia linakwenda kutekeleza lilichoruhusiwa kufanya.
Because when it's run, what is allowed to be done is not done.
Halitekelezi mawazo, halitekelezi hisia, linatekeleza lililochotumwa kufanya.
It does not do the feelings. It fulfills what it's told to do.
Na wakati mwingine tunapokuwa kwenye mambo magumu, huwa maneno yakiruka kwenye akili zetu tunasahau kwamba haijalishi unapitia nini, lakini ukikumbuka kitu kimoja tu, umeniahidi na hujawahi kanusha ahadi zako, hizo ahadi za Mungu zinaingia kwenye utendaji immediately.
And sometimes, when we're in difficult times, when the words come in their minds, you forget that it doesn't matter what you pass through. If you remember that this promised me and never fulfills the wishes. That's where the promises of God comes into work.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Niko na watu.
Am I with people?
Niko na watu hapa.
Am I with people here?
Niko na watu.
Am I with people here?
Asubuhi ya leo niko na walevi nyumbani mwa Bwana.
Am I with people this morning?
Hallelujah.
Praise the Lord.
Walevi tupo. Walevi, hallelujah. Tasikia watu wataniinukia. Walevi, hallelujah. Bible imesema tulewe kwa mvinyo. Bwana asifiwe. Hii ndio nguvu ambayo Mungu anaiachilia kwenye neno lake.
This is the power that God left in His word.
Na ndio nguvu ambayo wana wa Mungu tunapaswa kutembea nayo.
And this is the power we are supposed to walk with.
Hii nguvu ikisemwa, ikitamkwa, ikitangazwa, huwa inafanya mashangazo, lakini pia huwa inauisha nafsi zilizochoka, lakini pia inainua walioumwa na inaponya walioshikiliwa na magonjwa.
If this word is spoken, proclaimed, or announced, it does amazing things. Amen. And it raises the people who are sick, and it heals who are plagued by diseases.
Haleluya. Wakati mwingine neno linapotamkwa kwenye maisha yako linakuwa kama vile mbegu.
Sometimes, when the word is proclaimed in our lives, it's like a seed.
Na mara nyingi neno linapotamkwa kwetu linakuwa mbegu.
And many times when it's spoken, it becomes a seed.
Hiyo mbegu inategemea imedondoka kwenye udongo gani.
This seed depends on what type of soil is falling.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lakini ikidondoka kwenye udongo mzuri, huzama kwenye huo udongo na kusubiria muda na wakati.
When it's falling to fertile soil, it enters into the soil and waits
Kwa sababu Mungu anaweza kazungumza neno leo, kumbe anamaanisha mwaka kesho, lakini amelisema leo.
the season and the time. God might speak word today, and it means next year, but has spoken today.
Kwa wale ambao tumezoea kutembea na Mungu ni kitu cha kawaida kabisa.
To the ones who used to walk with God is a normal thing.
Anaweza akasema kitu leo na wewe ukaanza kujiandaa leo, miaka ikapita,
You might say something today and prepare yourself today. Years pass,
siku zikaenda,
days go,
lakini bado jambo liko hapo.
but something is there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa mfano Ibrahim, kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 mstari wa 5.
Example, Abraham. The book of Genesis, chapter 17, verse 5.
Andika na kitabu cha Warumi mlango wa 4 mstari wa 16 na 17.
The book of Romans, chapter 4, verse 16 and 17.
Andika pia kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 7.
The book of Hebrews, 11, verse 7.
Nimesema hili neno likitamkwa wakati mwingine huwa mbegu,
I've said, if the word is proclaimed, it becomes a seed.
na mbegu ikidondoka ukaamini kwamba imedondoka mahali pazuri, huwa haipotei.
And if you believe the seed has fallen to fertile soil, it will never be lost, even if there will be the problem of shortage of rain, years and years.
Hata kama tutakuwa na shida ya mvua miaka na miaka, lakini kwa harufu ya maji kuna siku itachipuka.
But the smell of water, someday it will germinate, because the word does not die.
Kwa sababu gani? Neno halifi, neno halipungui nguvu, neno hali-expire, neno halichachi.
The word does not bring reduced power. The word does not expire. The word does not decay.
Tumwangalie Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo.
Let's look into Hebrew. In the book of Genesis,
Karibu.
Mwanzo 17 mstari wa 5.
Ndio.
Wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Aha. Mbingu imesema, si ndio?
The heaven says, it says that I'm changing your name.
Inasema jina lako kuanzia leo nalibadilisha. Abraham hawezi kuwa baba wa mataifa.
Abraham will not be the father of nations.
Ibrahim ni baba wa mataifa, ndio maana ya jina lake, baba wa wengi, ndio maana ya jina lake.
Ibrahim is the father of nations. That's the meaning of his name. The father of many.
Sasa ili uwe baba wa wengi, nabadilisha jina lako, kitu cha kwanza.
For you to become the father of many, I'm changing your name. It's the first thing.
Lakini cha pili, wewe ni baba wa mataifa.
And the second thing, you're the father of many nations.
Wakati akiambiwa, miaka kadhaa ilipita hapa,
The time was told, years passed.
lakini haikubadilisha neno la Mungu, haikubadilisha ahadi ya Mungu.
It did not change what, did not change the promise of God.
Neno la Mungu lilibaki pale, lilibaki likisema Ibrahim ni baba wa mataifa, lakini hana mtoto.
The word of God stayed there. It remained saying Abraham is the father of nations, but did not have children.
Katika uhalisia tukimwangalia tunaweza tukasema tasa wa kiume na mke wake tasa wa kike, si sawa?
In the reality, we might say he's a male barren, and the woman is a female barren.
Lakini neno la Mungu limesema wewe ni baba wa mataifa.
But the word of God said, you are the father of nations.
Na wakati mwingine mbingu ilipoona huyu jamaa imani yake inasheki, ikamwambia hebu nenda baharini, nenda pwani, chukua mchanga, hesabu.
And sometimes when the heavens saw that his faith was shaken, go to the ocean, take the sand, count it.
Alishindwa kuhesabu.
He failed to count.
Kuna mtu anaweza kuhesabu punje za mchanga?
Is there anyone who can count the particles of sand?
Anamwambia hivi ndivyo uzao wako utakavyo.
This is how your generation is going to be.
Alafu anamhakikishia kabisa mwako watatoka wafalme.
And I tell him that until you will come kings, Abraham walks the first year, no child.
Lakini Ibrahim anatembea mwaka wa kwanza hana mtoto, mwaka wa pili hana mtoto.
Second year, no child.
Kama ungekuwa kwenye kizazi chetu ungesema
If in your generation you would have said, third year, Abraham no child.
Mwaka wa tatu Ibrahim hana mtoto, mwaka wa nne Ibrahim hana mtoto.
Fourth year, Abraham will not have a child.
Umri unaenda miaka 70 na kitu ameahidiwa, amekuja kupata mtoto ana miaka 100.
The time is gone. 70 years of promise.
Si ni kweli?
Is it true?
Toka 74 mpaka miaka 100 ni miaka mingapi hapo katikati?
From 74 to 100. How many years are there?
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Praise the Lord.
Tuko kanisani, haleluya.
Are we in church?
Nilijua ninyi ni Gen Z, sijui Gen Z, sijui hata hesabu ya 20 na ngapi hamjui.
I thought you Genesis.
Au mliniachia mwenyewe nipige?
Did you leave for me to calculate from 70 something
Kutoka 70 na kitu mpaka miaka 100.
to 100?
Kwani alimpata Isaac akiwa na miaka mingapi? Wasomaji wa Biblia hiyo tumesoma toka Sunday school.
At what age did he get Abraham? We read it since Sunday school.
Haihitaji hata kusoma sasa, tumesoma toka Sunday school.
We studied it since Sunday school.
Miaka mingapi hapo katikati?
How many years between there?
Isaac anakuja kutokea wakati yule mzee ana miaka 100.
Abraham, Isaac came when was
Lakini ahadi ikisemwa alikuwa kijana. Neno la Mungu limesemwa na hakuna anayeweza kulifuta.
the word of God was spoken, and no one can erase it.
Haijalishi miaka.
It doesn't matter the years.
Nataka kuongea na mtu.
I want to speak with some but days.
Haijalishi siku. Madamu amesema, shikilia hicho kwamba umesema.
Hold what he has said, that you said, and because you said, the power is with you.
Na kwa sababu umesema, nguvu imeambatana na ulichosema, na alichosema hakiwezi kurudi tena juu mpaka kimezalisha kilichokusudiwa.
And what you said, and something is said, it never comes until he has produced something that is Amen.
Tulisoma kwenye Isaya 55. Haleluya. Ni kama mvua ikishuka chini lazima izalishe.
Like rain. When it comes down, it must produce.
Neno la Mungu likitamkwa juu ya maisha yako linakuja na nguvu ya matamko, na ile nguvu inaambatana na matendo ya matamko yaliyotamkwa.
When the word of God is proclaimed, it comes the power.
Inategemea unaliaminije hilo neno la Mungu.
And it depends on how much you trust the word of God is spoken.
Naongea na mtu asubuhi ya leo mahali hapa. Inategemea umeweka imani yako kwenye nini, lakini unapoliweka imani yako,
It depends how you kept your faith. But if you kept your faith,
tulipita na sisi wakati fulani.
we pass some time.
Unajua Mungu anaposema kitu chake,
When God says something, listen.
sikia, Mungu anaposema kitu chake
When God says something,
huwa anatoaga macondition ya namna ya kutembea kwenye huo wakati.
He gives conditions on how to walk on that time.
Haleluya. Njoo nikwambie mtoto wa Mungu, haijalishi hapa haijalishi umetabiriwa namna gani, lakini kama unao ushuhuda, amini, kama unao utabirisho ulioachiliwa kwenye maisha yako, jambo lako ni moja tu.
Praise the Lord. Let me tell you the child of God. It doesn't matter how they prophesied in your life. If you have the prophecy that was proclaimed in your life, there's one thing.
Mungu husemi uongo.
God does not tell lies.
Aliyesema ni wewe kupitia mtumishi wako.
The one who said it's you and your servant.
Ninaamini ulichokisema kwa sababu huwa huna kawaida ya kusema uongo.
And I believe what you've said. And because you don't have the tendency to lie, I will stay here to wait to the miracle you said.
Kwa hiyo mimi nitakaa hapa nikikusubiri kwenye muujiza uliosema. Haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Haleluya. Haleluya.
Praise the Lord.
Mungu alituahidi wakati fulani akasema hivi, ninawapa mtoto.
God said that I'm giving you a child.
Hapo tumepita.
We passed there.
Tumeanza kliniki hata hatuna tumbo.
We went to clinic, we don't have a stomach.
Tukienda kliniki kuwaona magaina.
We went to clinic to see gynecologists.
Muhimbili na sisi tuna namba zetu za kwenda kuwaona wataalamu wa matumbo ya uzazi.
We have contacts of Muhimbili to see the experts there.
Mwaka wa kwanza
First year, God has said, I'm giving you a child.
Mungu amesema ninakupa mtoto asichukue nafasi yangu. Kumbe Mungu mnagombania tu nafasi.
He does not take my position.
Si unisaidie basi unifundishe hiyo nafasi.
God will fight for position. Help me, teach me the position.
Asa nakupa mtoto
He says that I'm giving you a child,
ila asichukue nafasi yangu.
but should not take my position.
Sasa hivi unawezaje kunitofautishia nafasi ya Mungu na nafasi ya mtoto wangu?
How can you differentiate the position of God and son?
Imagine, unaweza ukaona hiyo kitu kama hakakuwa kamtihani kale.
Can you see the thing? It's like an exam.
Asante.
Thank you.
Anakwambia nakupa, lakini toka aliponiambia mpaka anakuja kutekeleza, miaka 3.5 imepita.
I'm giving you. But from the day he told me until he does it, 3 years and a half has passed.
Nikiambiwa ninayo ahadi ya Bwana.
That I have the promise of God.
Unaombea watu wanapata watoto, wewe unaendelea na ahadi ya aliyesema ni mwaminifu.
You pray for people, get children, and you continue with the promise of God. He said he's faithful
Lakini asichukue nafasi ya
and should not take the position of.
alipokuja kufanya
When he came to do,
ili nisigombane naye,
for me to not fight with him,
alipokuja kutupa ili nisigombane na yeye, kwa sababu nikigombana naye atachukua, akichukua naweza kurejesha.
when he gave us, for I not to fight with him, if I fight with him, will take him back. Can he bring back?
Si alinionjesha tu kuniondolea ile aibu.
He gave me, and then when he gave me
Aliponipa miezi 5 nikasema kaa hapa, naenda kwa Bwana.
5 months, he said, stay here, I'm going to God.
Tuliachana.
We left.
Serious. Akili za watu hazikuwa rahisi kuelewa, lakini nilikuwa najua ninachopambana nacho, kwamba Mungu amesema asichukue nafasi yake.
The mindset of people were not easy to understand, but I knew what I'm fighting with, that God has said he should not take his position.
Maana yake hivi, taratibu zangu zote nilizokuwa nikifanya na yeye kabla ya kunipa mtoto, sasa niongeze spidi ya zile taratibu.
It means that the norms I used to do with him before giving him the child, I should increase the speed of those norms.
Sasa nikikaa macho yangu yawe yanamwangalia Samueli wangu, Samueli wangu, Samueli wangu, wakati siwezi kumtunza.
But if I my eyes to see my Samuel, my Samuel, that I cannot keep him.
Nikasema mtoto namtaka, Mungu ndiye aliyenipa.
I said, I want the child God has given me.
Kaa naye.
Stay with him.
Alipita naye kwenye mikono ya watu ambao sio salama, sio sahihi, lakini Bwana aliamua kunisaidia.
He's passed in the hands of people who are not safe, but God, He helped me.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilichokuwa naangalia nikasema Mungu umeniambia, na mimi ndicho ninachokifanya.
What God has said, and this is what I'm going to do.
Naweza nisieleweke kwa kawaida.
I might not be understood in normal.
Wewe fikiri umesubiri mtoto miaka 6 kasoro, amekuja
You wait for son and has come.
hivi, unazo akili sawa sawa? Ala. Oh. Kweli mwalimu, inaingia miaka 6 umekaa unasubiria, alafu leo umeletewa, unajifanya mimi na huduma, mimi na huduma.
6 years you've sat waiting. Now it's brought. You're saying that I have a service.
Si hata hivyo tu, huyu baba Mungu alimponya mwanzoni kwenye ufahamu wake, la sivyo angeniwekea biti, tunza mtoto wangu, kaa na mwanangu, ningechomoka.
God healed him in the very first. Should have said, keep the child. Stay with my son.
Lakini kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikifanya,
Because of what God did.
Mungu akiachilia neno kwenye maisha yako, kaa kwenye maongozi yake.
If God gives a word into your life, stay into its direction.
Ukikaa kwenye maongozi yake, wewe na yeye hamtafarakana, bali kwenye yale ambayo wanadamu wanaona wewe unakosea, Mungu ndipo anamokujenga upya na kukufanya utokee tofauti na wanadamu wanachotegemea kuona kutoka kwako.
If you stay in his direction, you and him will not fight. But what the human beings see that you are going wrong, God is where building you up and making you to be seen different from what the humans want to see into you, because he's the beginning and the end.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanzo tena mwisho. Akisema alijua mwisho kukoje, akakuficha hapa katikati, lakini akati ukipita hapa katikati anapita pamoja na wewe, kwa sababu aliahidi tangu mwanzo.
If he says, he knows the end, and then hide you here. But if you pass here at the middle, he passes with you because he promised from the beginning that this is what God wants into your life, because he's promised you.
Na hii ndicho kitu Mungu anakitaka kwenye maisha yako, kwa sababu amekuahidi. Zingatia hatua, namna ambavyo unatembea naye, kwa sababu unapotembea na yeye, yeye anatukuzwa.
Because if you walk with him, he's praised, not because of the environment becomes friendly.
Sio kwamba mazingira yanakuwa rafiki wakati unatembea na ahadi za Mungu, kwa sababu wanadamu hawajui ahadi za Mungu, ila wewe unajua nini ambacho amesema kwenye maisha yako.
If you walk with the conditions of God, because the human does not know the condition of God, but you know what he said in your life.
Unapoweka macho yako kwake, yeye anakufundisha, yeye anakushika mkono, na utashangaa siku ukifika kileleni, wanadamu wanakuuliza ulifikaje?
When you keep your eyes to him, he teaches you, he holds your hand, and you'll be surprised. Once you reach the peak, people will ask you, have you reached there?
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to someone?
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to someone?
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nachokifanya ni kimoja tu, kuwatolea watoto wangu sadaka kwenye madhabahu.
What I'm doing here is one thing. To give offerings to the altar of God.
Sijui vita ambayo wanapita nayo, sijui namna ambavyo Kristo anawatunza, sijui namna anavyowasaidia, lakini ninachojua ni dhabihu kwenye madhabahu ya Bwana, kwa sababu yeye ndiye anajua hatima zao.
I don't know the wars they're passing through. I don't know how God keeps them. I don't know God how helps them. I know that it's the offering I give in the altar of God because He knows the fate.
Mimi niko hapa kama mlezi tu.
I'm here as their guardian.
Ukiwa umeitwa na ukaambiwa neno la Mungu, hilo neno linaweza likawa mbegu ya miaka 20 mbele, lakini anajua kwamba wakati ukiwa unaenda kwenye hilo, hapa kuna pilika nyingi, kuna kukata tamaa kwingi, kuna kuvunjwa moyo kwingi, kuna kuteswa hapa.
If you're called and you the word of God, the word can be a seed of 20 years later. But He knows that the time you're going there, the many obstacles here, there's giving up here, there's being broken here, they're being treated badly here.
Yeye anachokifanya anakuwa pamoja na wewe
It's just being you
mpaka ahakikishe kwamba ametimiza alichosema kwenye maisha yako, na aliaminishe neno alilosema, sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa.
until you make sure that He's fulfilled what He said in your life. And saying that I'll never leave you. I'll never be left you.
Hapo ndipo Mungu anapoitwa mwaminifu.
That's where God is called faithful.
Mwaminifu.
Faithful.
Na ndio maana tunaimbaga sintaona aibu kukusifu wewe, sintaona haya sitaona, sitaona haya kukusifu kweli, sitaona aibu kukutaja.
And here's where we sing.
Kwa nini hatuoni aibu? Kwa sababu aliyetuahidi ni mwaminifu, ni mwaminifu.
It's because the one who promised us is faithful. Is faithful.
Wanadamu wanaweza wasiwe waaminifu, anakuahidi leo, mchana amebadilika, lakini Mungu akisema hakuna anayeweza kusema zaidi yake.
Humans might not be faithful, but he promised you and has changed in the afternoon. But when God says, no one is going to say like him.
Ametamka, lazima jambo litokee.
He said, something must happen.
Amelikiri, lazima jambo lizalishwe.
He's proclaimed, something must be born.
Acha kuogopa, iko nguvu ya neno la Mungu ambayo inabeba maisha yako.
Don't be afraid.
Haijalishi unaona nini katika majira na msimu tulionao, lakini nataka nikutangazie mchana wa leo,
I want to tell you this.
Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele.
He's the only God. Yesterday, today, and forever.
Habadiliki hata dakika moja.
He never changes even one minute.
Amezishika ahadi zake kuliko jina lake. Amezitukuza ahadi zake kuliko jina lake, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwao wamchao.